Unazotoa kwenye miradi utupelekee TAKUKURU, watu wanaminya, watu hawana huruma. Mimi kama kufa takufa kama alivyosema Rais wa awamu ya tano John Magufuli, kasema mimi heri nife, lakini ukweli nitaongea, na mimi leo niko tayari kufa. Watu na
Imeishia wapi? Hakuna mtu anayekupa jibu sahihi. Watu wamefika mpaka mahakamani kudhalilika familia mzima, kwa sababu inatakiwa hela ya maji, maji yafike kwa mwananchi. Lakini leo utakuta wazee wanatoka mbali umbali, kwa sababu Kirongwe siwezi nikasema kama Kirongwe mjini hakuna shida kubwa ya maji, lakini ukitoka nje ya Kirongwe mjini kuna sehemu zina shida ya maji tena kweli kweli, na watu wa maji wapo wamekaa wanajua, lakini hakuna wanachokifanya. Mheshimiwa, angalia watu wako vizuri, angalia watu wako vizuri kwenye idara ya maji.
Umeeleweka.
Ili jipu kama vipi ututumbulie, tuangalie mipango mingine watu wapate maji, mambo yaendelee.
hela zako unazotoa kwenye miradi utupelekee TAKUKURU, watu wanaminya, watu hawana huruma. Mimi kama kufa takufa kama alivyosema Rais wa awamu ya tano John Magufuli, kasema mimi heri nife, lakini ukweli nitaongea, na mimi leo niko tayari kufa. Watu unapeleka bilioni za hela umezitajia leo hapa, lakini mwisho wa siku hela watu wanatia mifukoni, wanafanyia mambo yao. Sisi tunataka maendeleo, na maendeleo, mbunge kama wewe sijawahi kutokea kuona tangu kuzaliwa kwangu, mheshimiwa mbunge, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu dumu mpaka ufe. Wabunge akishakupewa kula, jichagueni, nitakupeni kula, kumbe anakula uwawa, hapiti hakanyagi. Lakini leo tunakuona mheshimiwa mbunge, miezi 9 unazunguka kila wakati.
Simu yake tayari wa kuuza, ukaanza kutukamata mashua kupeleka Kisiju, kwa sababu nyinyi hamna maana na sisi. Hilo moja. La pili, mbunge, mimi nasema mbunge, unaibu umeipata kwa sababu ya mbunge. Unafanya kazi kubwa sana kuleta mafia ya fedha, na tunashukuru na tunaomba Mwenyezi Mungu akuongezee uwezo. Wasimamizi hawako sawa sawa, wasimamizi wako hawako sawa sawa, pesa zinachukuliwa ovyo tu, pesa zinaliwa ovyo. Mfano hai humo, ukipita mashuleni changamoto nyingi zipo, mifuko ya sementi hakuna 200, hiki hakuna hiki. Wewe kazi yako kuleta, watu huko wanachukua. Wasimamizi wako hawako sawa sawa. Ndugu naibu waziri mkuu, ndugu naibu waziri.
Kuna watu wawili tu, kuna mkunga na muuguzi, hatuna daktari. Leo naibu waziri nataka utuwekee wazi ile zahanati ife, kwa sababu tuna kituo cha afya au tunaomba daktari tuletewe hapa. Swala la pili, naibu waziri, umetuambia kuna madaktari karibia 20 wameletwa kituo cha afya, tunashukuru sana na tunaomba ongezeke, lakini naibu waziri, pale nyumba za madaktari hakuna. Watapata shida sana madaktari hao kwa kuwapangisha kwenye nyumba zetu za makuti na za tope, wakati hawakuzoea ndio wanapokuja kutukimbia Mafia. Mheshimiwa naibu waziri, jitahidi kama ulivyojitahidi kwenye mashule, kwenye elimu, na huku fuatilia kwenye hatua zinazowezekana na watu wanaohusika, tupate nyumba za madaktari katika kituo chetu cha afya. Mimi yangu haya.
Kwenye idara ya afya, nakumbuka niliuzungumza siku nilipokuja hapa tarehe 1. Idara ya afya inahitaji watumishi zaidi ya 426. Waliokuwepo ni 120 na kitu. Kwa vyovyote vile tuna upungufu wa zaidi ya watumishi 300. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo ni kweli tuna upungufu wa madaktari, lakini niwaondoe hofu. Hii ajira ya juzi ya watumishi 2929, sisi tumepata watumishi 11 ambao wamepelekwa katika kituo chetu cha afya Kirongwe. Lakini kuna ajira nyingine zinakuja. Kwa hiyo tunaamini maeneo mengi tutapata madaktari, lakini kimsingi kwenye zahanati zetu hizi tunahitaji wale clinical officer ndio ambao wanahudumu kwenye maeneo haya. Tutahakikisha kwamba maeneo mengi tunaenda kufanya kazi ili wahudumu hawa waweze kufika wahudumie wananchi wetu.